Hii mara baada ya kuwasili katika shule ya Tanga School hii leo, na tupate yale ambayo sisi yametufanya kuweza kufika eneo hili.
Hii kazi ya kuhakikisha marejesho yanafanyika kwa wakati, sisi TAKUKURU tunaita ni uzuiaji. Yaani utakuwa ni uzuiaji wa ukiukwaji wa maadili. Mnapoenda kuanza, anzeni mapema. Mnamuona mwenendo wake si wa kurejesha, dhamira yake si ya kurejesha mkopo, mnatakiwa kumbaini mapema. Kwa hiyo tukawe makini kwenye utekelezaji wa miradi kulingana na maandiko tuliyopeleka. Anayeanza kukengeuka kabla ya muda wa marejesho, mnajua atatukwamisha. Chukueni hatua ili tusikwame.
Tuko naye hapa TAKUKURU, lakini pia tuko naye hapa halmashauri, lakini na baadhi ya wajasiriamali ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo.
Jina naitwa Ramadhani Ndwata, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga. Na tangu kama mnavyokumbuka, tangu jana na leo tumekuwa na zoezi la kuelimisha lakini na kuwakumbusha vikundi ambavyo vinapata hii mikopo ya 10% kupitia jiji na halmashauri nyingine za zilizo katika mkoa wa Tanga. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwakumbusha lengo la msingi ambalo serikali imedhamiria, hasa serikali ya awamu ya sita hii, kuwezesha vikundi ili viweze kujikwamua katika hali ya maisha na mazingira. Lakini tukija kwenye lengo la msingi la mikopo hii inayotolewa, mikopo inatolewa kwa lengo iwanufaishe waliopewa kwa awamu hii na wairejeshe, ili kuna wengine ambao bado hawajapata waweze kupata. Sasa semina yetu ililenga lengo kwanza watambue wamepata nafasi ambayo ni fursa adimu ya kuwezesha hiyo mikopo, waitumie vizuri, lakini baada ya kuitumia watekeleze ile wajibu wao wa msingi, kurudisha hiyo fedha ili na wengine waweze kupata. Maana yake lengo ni kuwatoa katika hali duni ili waje sasa kuwa rasmi, na wale ambao bado nao wapate waje rasmi. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tumewasisitiza kubwa zaidi warudi kwenye andiko lao. Wameandika wanataka kufanya nini, watekeleze lile wajibu lao la andiko na warejeshe ile fedha. Na sisi jukumu kama tunavyofahamu la TAKUKURU ni kusimamia fedha inayotolewa na serikali ili itoe thamani iliyokusudiwa. Kwa hiyo fedha hizo ni pamoja na fedha ambazo zinatolewa kwa vikundi. Kwa hiyo tutazisimamia, na kwa kweli kwa wale ambao hawatazingatia na hawatarejesha, hatutakuwa na msamaha. Tutahakikisha hela hiyo inarudi ili iendelee kusaidia. Kwa hiyo niombe kupitia vyombo vya habari tuendelee kuwaelimisha na kuwakumbusha wananchi wote waliofanikiwa kupata hiyo mikopo, kama tulivyowaelimisha, wazingatie muda wa marejesho na wahakikisha kwamba wanairejesha kama walivyoandika kwenye andiko lao, na ili na hiyo mikopo iendelee kutolewa kwa vikundi vingine. Sisi kama TAKUKURU tutasimamia kwa nguvu zote na tutapita kuhakikisha kwamba fedha iliyotolewa inafanya kazi katika kusudio lililokusudiwa.
Kwa majina naitwa Simon Mdende, ni afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya jiji la Tanga. Leo hii tuko hapa tunaendesha semina ya siku mbili kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao vimeomba mkopo katika robo ya pili. Vikundi hivi vilitangaziwa kuanzia mwezi wa 10. Kwa mujibu wa kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo, inatakiwa mchakato huu ufanyike ndani ya miezi mitatu, na sisi tulitoa tangazo mwezi wa 10, tukapokea mwezi wa 11. Kwa wa 11 na 12 tumefanya mchakato wa kuviingiza vikundi kwenye mfumo, na hatimaye vile vikundi vyote vimeshaingizwa. Sasa tuko kwenye hatua za mwisho kuingiza zile fedha kwenye akaunti za vikundi husika. Na katika mchakato huo, katika kata 27 jumla ya vikundi 586 vilileta maombi yao, lakini kuna timu mbalimbali za uhakiki ambazo zilipita kuhakiki hiyo mikopo, ikiwepo timu ya ngazi ya halmashauri, timu ambayo iko kwa mkuu wa wilaya ambayo inaongozwa na katibu tawala wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa hiyo timu, lakini pia na timu ya kwenye kata ambayo inaongozwa na mtendaji wa kata ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mikopo kwa ngazi ya kata. Baada ya kufanya mchakato wote huo, basi mwisho wa siku ilionekana vikundi 315 vina sifa ya kupata mikopo katika awamu hii. Lakini bado kuna vikundi vingine ambavyo vina sifa, lakini kwa sababu fedha tuliyotenga kwa kipindi hiki ilikuwa ni shilingi bilioni 3, na vikundi hivyo vyote, vikundi 586 ambavyo vilileta maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 17. Kwa sasa tunatoa vikundi 315 vyenye jumla ya watu 1676, na Vile vingine ambavyo havijapata kipindi hiki vitakuja kupata kwenye dirisha linalokuja, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya watu wenye ulemavu, wanawake na vijana, tunatakiwa kila robo tutoe mikopo. Kwa hiyo tutatoa mikopo hii kuanzia juma linalokuja, na mgeni rasmi katika hafla hiyo ya utoaji mikopo tunategemea kuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga. Na kwa sasa inaaminika kwamba hilo zoezi litafanyika tarehe 22 siku ya Jumatano, na tunategemea kufanyia pale kwenye viwanja vya Tanga Urithi. Sasa baada ya kutangaza hiyo mikopo, baada ya kutoa hii mikopo, tutafungua dirisha lingine, kwa maana kwamba kwa Januari mpaka mwezi wa tatu tutatoa fedha nyingine tena kwa vikundi vingine ambavyo havijapata na vingine vitakavyokuwa vimeomba. Nitoe tu shukrani kwamba taasisi mbalimbali tuliwaalika ambao wamekuja hapa kutoa mafunzo, wakiwepo watu wa TAKUKURU. TAKUKURU sasa wana program inaitwa TAKUKURU Rafiki ambao wanasaidia sana kufanya hii kazi. Na katika kwanza kufanya uhakiki, tumefanya uhakiki tukishirikiana kwa sababu TAKUKURU tayari wapo kwenye kamati ya uhakiki wa mikopo kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tumefanya nao kuanzia ngazi ya kuhakiki vikundi vyote, tumezunguka kwenye kata zote 27 na tumekagua miradi yote. Lakini pia leo wamekuja kutoa elimu kwa siku mbili, kwa sababu watu wanaopata mikopo ni wengi. Tumefanya kwa siku mbili kwa maana kwamba wale watu 1676 tumewaganya mara mbili. Jana tulitoa mafunzo kama haya na TAKUKURU walikuwepo kwa watu 838, na leo tumefanya kwa watu wengine 838. Kwa hiyo ukichukua 838 mara mbili basi unapata 1676. Nitoe tu wito kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwamba hii mikopo ipo, ni mikopo ambayo haina rushwa, ipo kwa ajili yao. Wale ambao hawajapata dirisha hili watapata dirisha linalofuata, na ambao hawatapata dirisha linalofuata watapata dirisha lingine.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mustafa, ni afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Nguvumali. Katika mchakato wa mkopo huu, mbali na kuwajengea vikundi uwezo, lakini tumewasaidia sana katika kuwapatia elimu na ujuzi wa namna ya kuandika maandiko yao ya mradi, kwa sababu maandiko yale ya mradi yanatofautiana, kila taasisi au kila sehemu ambayo inahusiana na masuala ya fedha ina namna yake ya kutengeneza zile budget na maandiko kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi maendeleo ya jamii, kupitia vikundi hivi vya 10% tumewapatia elimu kulingana kila kikundi na mradi ambao wanafanya. Mafanikio ambayo tumeyapata, tunamshukuru Mungu, katika maombi mengi tuliyopokea, wengi wamefanikiwa kupata mkopo na wengi, asilimia chache, baadhi yao wamerudia hii mikopo. Kwa hiyo wanauelewa na wanajua ni kitu gani ambacho wataenda kufanya, na kupitia maandiko yao ya mradi tutaenda kuwasimamia wakafanyie kila kitu ambacho wamekiandika mule, wasiende kufanya nje ya matarajio yao.
Kwa majina naitwa Mariam Paulo Siafu, ni mwanakikundi wa kata ya Chumbageni Kaskazini. Kwa jina la kikundi ni Maza Disabled Group. Na kikundi hiki cha watu wenye ulemavu wawili ambaye ni mwenyekiti na katibu. Hiki kikundi niseme kwamba kwa watu wenye ulemavu tumekuwa kama walimu, tutakuwa kama walimu kwa sababu si kwa walimu, kwa walemavu tu peke yao, itakuwa ni tuseme ni walimu wa wanavikundi wote ambao watakuwa wamepata mikopo leo hii hapa. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba mkuu wa TAKUKURU aliongea kwamba unapopata hizi pesa za serikali kwa kweli hazihitaji ufanye vitu vingine tofauti na mahitaji ambayo umeombea huo mkopo. Tupo wamama wengi na tunajulikana kwamba tuna vikundi vingine. Kwa maana hiyo, hii ya kikundi hiki sio kama kile ambacho tunakifahamu cha kausha damu, au tuchukue tuseme tukalipe ile mikopo ambayo tunadaiwa sasa kule sehemu nyingine ambazo tungepelekwa mahakamani. Huu mkopo ni mkopo ambao unatuwezesha wakina mama wote, vijana na watu wenye ulemavu. Ni mkopo ambao unatakiwa ulipwe kwa wakati, kwa jinsi ulivyopangiwa, marejesho yako utakayorejesha hayana riba. Kingine alichozungumza mkuu wa TAKUKURU ni sahihi kabisa, kwa sababu kuna vikundi vingine vinachukua mikopo kwa tamaa. Mimi niseme tu kwa tamaa, kwa sababu mwingine anakaa anasema naomba mkopo ukaninufaishe na nini na nini, baadaye makundi yale yale ambayo yamekubaliana kweli wanaenda wanakiukana huko. Na si kikundi tu cha watu wazima, nadhani hata watu wenye ulemavu wengine wanatorokana katika hii mikopo. Lakini mimi niseme kwa kikundi changu mimi na katibu wangu tumerejesha vizuri, tumekuwa kikundi cha mfano kwa wakati, hakuna siku ambayo tumesema leo tarehe tumeipitisha.
Kwa majina naitwa Rashid Hussein Duma, ni katibu wa kikundi cha Kindu Farmers Youth Group. Kikundi hichi kinapatikana barabara ya 16 mkabala na soko la Mlango wa Chuma. Kikundi chetu kinajihusisha na shughuli kuu mbili ambazo ni kilimo pamoja na biashara za nafaka. Kikundi chetu tulikianzisha mwaka 2021 kikiwa na jumla ya wanachama watano, ambapo katika wanachama hao watano tulianza na mtaji wa 1,500,000 ambao ilitokana na pesa ambazo tulichanga sisi wanachama 300,000 kila mmoja, tukapata 1,500,000. Bahati nzuri mwaka 2021 tukapata mkopo wetu wa kwanza wa shilingi milioni 20, tukafanikiwa kuzirejesha kwa wakati, zikatusaidia zile milioni 20, tukapanua kilimo chetu, tukaongeza na biashara yetu. Tukaomba tena mkopo wa pili tukapata shilingi milioni 40, na milioni 40 tumefanikiwa kuzirejesha kwa wakati. Mpaka sasa tumebakiwa na faida ambayo inatusaidia kuzungusha. Hivyo tumeomba tena kwa awamu nyingine ili tuweze kufanikiwa kuongeza biashara yetu na kupanua kilimo chetu. Afisa TAKUKURU katutolea elimu nzuri ambayo imetusaidia. Kimsingi ni kwamba alituelewesha kabla hata ya leo. Kwa hiyo tulifuata mwongozo wake vizuri mpaka leo hii tumefanikiwa kutimiza kila alichotufundisha, tumefanikiwa kurejesha kwa wakati na mama mafunzo yake amefanyaje, ametusaidia sisi. Kitu kingine ni kwamba serikali pia imetusaidia sisi. Katika kikundi chetu kuna ambao wamefanikiwa kumaliza vyuo lakini hawakufanikiwa kupata ajira. Kutokana na mikopo hii wamefanikiwa kujiajiri wenyewe. Mpaka sasa tumeajiri na wenzetu wengine. Tulikuwa watano lakini sasa hivi tupo watu 12.
Nasir, cameraman si mwingine ni Sam Sapos. Wakati mwingine tena tukutane kwa habari na matukio.